Liljihadi thalathatu ahkam. Liljihadi thalathatu ahkam. Jihadi ina hukumu tatu. Jihadi ina hukumu tatu. Alhukmu alawwal, hukumu ya kwanza, faradhu kifaya. Faradhu kifaya ni faradhu kifaya kama ambavyo muallif rahimahullahu ta'ala alivyozungumza hapa. Alhukmu athani, hukumu ya pili, faradhu aini. Faradhu aini. Kuna wakati jihadi inakuwa faradhu aini, inakuwa ni lazima kwa kila mmoja. Mata? Awalan, idha hadara ar-rajulu saffa al-qitali. Sehemu ya kwanza ambayo jihadi inakuwa faradhu ain, idha hadara ar-rajulu saffa al-qitali, ni pale mtu atakapokuwa ameshaingia na kuwepo katika safu ya mapambano, ametoka alikotoka na jeshi, mapambano yakaanza baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Hali ya kuwa jihadi imesimama kwa idhini ya imam, kwa idhini ya kiongozi wa dola, kwa sababu jihadi haiwezi kuwa jihadi mpaka kupatikane idhini ya kiongozi wa dola. Jihadi si kitu ambacho kinaweza kutangazwa na mtu ambaye yuko Tandahimba au yuko Mahuta au yuko Newala. Jihadi inatangazwa na kiongozi wa nchi. Kwa hiyo ikiwa jihadi imeshatangazwa na kiongozi wa nchi, wanaotakikana kwenda wakaenda, halafu wakawa tayari wameshaingia kwenye mapambano baina yao na makafiri, yule ambaye atakayekuwa amefika hapo na hali ndio hiyo, jihadi inakuwa faradhu aini kwake yeye, haruhusiwi kutoka isipokuwa kwa hali ambayo tuzitaja hapo. Lazima apambane mpaka jambo lieleweke. Akikimbia itakuwa amefanya kabira min kabair adh-dhunub. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ijtanibu as-sab'a al-mubiqat, jiepusheni na madhambi saba yenye kuangamiza. Fadhakara minha, akataja katika madhambi saba walfiraru yauma az-zahfi, na kukimbia siku ambayo tayari mapambano yashapambana. Kwa hiyo yule ambaye atakayekuwa ameingia katika safu, yani tayari mapambano yashaanza, khalas, jihadi kwake inakuwa ni faradhu ain, haruhusiwi kutoka. Thaniyan, hali ya pili ambayo jihadi inakuwa ni faradhu ain, idha hasara almuslima aduwwun, idha hasara almuslima aduwwun, pale ambapo Muislamu atakapozungukwa na adui, pale ambapo Muislamu atakapokuwa amezungukwa na adui, taayana alayhi aljihad. Sura kisha kuwa hivyo, jihadi inakuwa ni faradhi aini kwake. Hapo lazima apambane, hakuna namna. Maadamu amezungukwa na huyu adui, lazima apambane. Alhalatu athalith, hali ya tatu ambayo jihadi inakuwa ni faradhu ain, idha hasara baladahu aduwwun, idha hasara baladahu aduwwun, ni pale adui atakapozunguka mji wake, pale adui atakapozunguka mji wake. Mfano sisi tuko Tandahimba, alafu makafiri wakaja kuzunguka mji wetu huo Tandahimba, wanataka watupige sisi, kadhalika wanawake na watoto na vikongwe. Sura kisha kuwa hivi, basi kila mmoja ambaye yuko ndani ya mji wa Tandahimba lazima afanyeje? Lazima apambane, kwa sababu itakuwa hamna namna, mji umeshazungukwa. Je, tuuache uangamizwe? La, lazima watu pambane kadri ya vile watakavyokuwa wanaweza, na kama watakuwa wamezidiwa, basi najuzu hata kutoa pesa Waislamu kuwapa wasio kwa Waislamu, ili mapambano yasiendelee, ili walioko ndani ya mji wasije kuangamizwa. Na ndio maana sio kwamba kila wakati lazima watu wapigane makafiri. Huu ufahamu si ufahamu sawa sawa.
Kuna wakati makubaliano yanaweza kuingia, na haya makubaliano atayangalia imamu wa dola ya Kiislamu, maslahi yake yanakuwaje? Je, tuingie kwenye mapambano? Tutaweza? Kama uwezekano huo huko, khalas wanaweza wakaingia. Lakini anaweza kuangalia akajikuta na kujiona kwamba Waislamu hao ndio kuna ni madhaifu, hawawezi hawa kufanya chochote kile katika mapambano, na ikiwa nitawaambia nitoke nao twende kule, itakuwa sababu ya kuangamizwa hao, lakini vile vile inaweza ikawa sababu hata Waislamu wengine kuangamizwa. Hapa naweza kaingia suluhu na wasiokuwa Waislamu ya kuacha mapigano. Sasa watu wanapokuwa ni madhaifu, yani mfano ilivyokuwa sisi leo Waislamu kama Waislamu ni madhaifu, ni madhaifu wa kiimani, kadhalika madhaifu wa kimaandalizi. Kwa sababu jihad ni kitu cha mapambano na si kitu cha kuviziana. Na wanaofanya makawari tunabeba mabomu anaenda kulipua miji, hiyo haifai. Hiyo itafaa kwa sura moja tu, kama tayari watu washaingia katika mapambano na hali na lazimu hivyo. Lakini hakuna jihadi ambayo imetangazwa alafu mtu anabeba bomu anaenda kulipua sehemu fulani. Hakuna jihadi ya hivyo. Hakuna jihadi ya hivyo. Na ndio maana Ahlul wameandika vitabu vingi sana kuhusiana na habari za jihadi, na hakuna kitabu chochote cha fiqh isipokuwa wataweka kitabu la jihadi ili kusudi watu wafahamu hii jihadi ni kitu gani. Sababu jihadi si kitu cha hamasa kwamba watu yani wapeane maneno wawe na hamasa, jihadi twendeni. Mambo hayako hivyo. Walhalatu arrabi'a, na hali ya nne ambayo jihadi inakuwa ni faradhu ain, idha kana an-nafiru amman. Idha kana an-nafiru amman, itakapokuwa utokaji wa kwenda katika jihadi wa ujumla, yani imam akatangaza kwamba watu wote sasa tutokeni twendeni kwenye jihadi. Kwa tangazo likatoka la kutakikana watu wote watoke kwenda katika jihadi. Hizi hali nne peke yake ndizo ambazo jihadi inakuwa faradhu ain. Hali zingine zote zilizosalia ima itakuwa faradhu kifaya au itakuwa ni sunna. Lakini jambo la kwanza lazima kiongozi atangaze jihadi. Ndio maana vitabu vya itikadi vyote wanasema wal jihad wal hajj madiyani ma'al imam barran au fajiran. Jihadi na haji hivi vitu ni vyenye kuendelea pamoja na imamu, yani wa dola ya Kiislamu. Sawa sawa huyo imamu atakuwa mwema au atakuwa mwovu. Sababu kiongozi si lazima awe mwema. Kiongozi si lazima awe mwema, hiyo haiwezekani. Kiongozi anaweza kawa kiongozi na akawa muovu, lakini pamoja na hayo ni imamu wa dola ya Kiislamu. Hata kama anachukua mali za watu kwa dhulma, hata kama atakuwa anaua watu, lakini nani? Uwepo wake huyu ni muhimu zaidi na ni bora zaidi kuliko watu kubakia pasi na kiongozi. Hapo lazima fujo zitatokea. Tayeb. Kwa hiyo wakati fulani jihad inakuwa fardhu ain, lakini asli ni fardhu kifaya, na wakipatikana anayetosha inakuwa ni sunna. Hizo ndio hukumu tatu za nini? Za jihad.